Gari aina ya Toyota Hiace lenye namba za usajili T855 DGQ limeteketea kwa moto katika eneo la Sogea mjini Tunduma mkoani Songwe usiku wa kuamkia leo tarehe 25 mwezi wa 3 mwaka 2023. Akizungumza kwa njia ya simu, kaimu kamanda wa polisi mkoa wa Songwe Inspekta Rashid Ngonyani amethibitisha kutokea kwa tukio hilo.
Mimi ni kamishna msaidizi wa polisi naitwa Rashid Ngonyani, ndo kaimu kamanda wa polisi mkoa wa Songwe. Ni kweli taarifa zilipokelewa kituoni pale Tunduma. Baada ya kupokelewa zile taarifa kwa simu, basi askari wakaondoka fasta pale kuelekea pale maeneo ya Sogea. Ilikuwa inasemekana kwamba Hiace imeshika moto, ilikuwa imeanza kushika moto, baadaye abiria wote wakatoka kwenye Hiace.
Kwa upande wake, mkaguzi wa jeshi la zimamoto na uokoaji wilaya ya Momba Inspekta Staff Kapungu amesema jeshi hilo baada ya kupata taarifa lilifika mara moja katika eneo la tukio na kukuta gari limeshateketea. Aidha, Inspekta Kapungu amewataka watumiaji wa vyombo vya usafiri kuwa na vifaa vya zimamoto ili kukabiliana na majanga hayo kabla jeshi hilo halijafika eneo la tukio.
Kwa majina naitwa Mkaguzi Kapungu Stafu, mchaji wa zimamoto wilaya Momba kwa kituo cha Tunduma. Ndio, jana majira ya saa 1 kama na dakika 50 tulipata taarifa ya wito kwamba kuna moto wa gari aina ya Hiace maeneo ya Sogea. Baada ya kupata taarifa, almost ilichukua kama dakika 5 ama 4 kufika eneo la tukio, na walipofika eneo la tukio askari walikuta kweli kuna moto wa gari ambao ulikuwa unaendelea kuwaka maeneo ya Sogea, japo gari ilikuwa pembeni, lakini kwa sababu moto ulikuwa ni mkubwa, kwa hiyo walianza jitihada za kuweza kuanza kuuzima ili kuwezesha shughuli zingine ziendelee za watu, kwa maana ya kwamba gari kuweza kupita, zingine ziendelee shughuli nyingine. Kwa taarifa za awali na haraka haraka kwamba kwa mujibu wa maelezo ya dereva wa gari hiyo ni kwamba ni hitilafu ya umeme, kwamba yeye alisikia tu kitu kama kimelipuka. Kwa hiyo ni mfumo wa umeme ambao ndio ulipelekea gari hiyo kuweza kuwaka. Nipende tu kutoa rai kwa wananchi ama wakazi wa Tunduma kwamba ni dhahiri kuwa usalama wa watu na mali zao huanza kwa watu wenyewe, ingawa kuna vyombo na taasisi maalum ambazo zimewekwa kisheria kuweza kusimamia swala zima hili la usalama. Kwa nini nasema hivi? Nipende tu kusema kwamba wananchi wawe na utaratibu pengine, ama ile kasumba ya kujiwekea utaratibu kwamba kwenye maeneo yao ya makazi ama sehemu zao za biashara, kwenye vyombo vya usafiri na usafirishaji, kuwepo hata vifaa vya kuzimia moto, ili kwamba ule moto wa awali ambao ukitokea ndani ya dakika 5 unaweza kukabiliana nao moto kabla hata jeshi au kabla ya nani hata gari ya zimamoto haijafika, unaweza kukabiliana nao kwamba kuweza kuondoa yale madhara madogo madogo.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.